Asante. Jina langu ni Aida Joseph Kenani, ni mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, mkoa wa Rukwa, ni mbunge anayetokana na CHADEMA. Nimewaita muda huu kwamba nimemwandikia barua katibu wa bunge kwa kuonyesha kusudio la kuleta mswada binafsi. Na haki hiyo naipata kwenye kanuni zetu za bunge, kanuni za kudumu toleo la mwaka 2020, kanuni ya 94 kifungu kidogo cha pili. Na zipo sababu ambazo zimepelekea mimi nipeleke huo mswada, nionyeshe kusudio la kupeleka mswada huo. Na kwa sababu huwa ni mara chache sana. Wote tunajua kwamba tumetoka tunapitisha marekebisho ya sheria hizo tatu, ambayo ukitazama hiyo miswada iliyoletwa na maoni yalivyotolewa, kama mbunge niliyasikiliza yale maoni, lakini ukiangalia kilichokuwa mezani na kile ambacho tulipitisha, robo tatu yale maoni hayajachukuliwa. Na hayajachukuliwa kwa sababu mengi yalilenga maboresho kwenye katiba ya nchi. Kwa hiyo kuna jina lenyewe la mswada itakuwa ni mswada wa mabadiliko ya 15 ya katiba mwaka 2024, ambao kwenye lengo sasa ni kuhakikisha kwamba yale malalamiko na changamoto ambazo zilijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wote mnajua yaliyojitokeza. Tukifanya hayo maboresho kwenye katiba, naamini sasa kama taifa tutakwenda kufanya uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru na haki. Lakini zipo sababu nyingi ambazo nyingine nimezitaja hapo. Lakini malengo yangu ni kuamini kabisa tunavyoelekea sasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, naamini serikali kwa kuangalia umuhimu wa hiki ambacho nakizungumza leo, tutafanya hayo mabadiliko mapema. Huo mswada baada ya kufuata hizo hatua ambazo zipo, kwa sababu unapoleta mswada kuna hatua ambazo lazima uzifuate. Cha kwanza ni kusudio ambalo nimelifanya leo, kuandika barua la kuonyesha kusudio. Lakini naamini mswada huu utakapofika, serikali na rais mwenyewe, kwa kuwa alionyesha nia kwenye hiyo miswada mitatu tuliyopitisha wiki iliyopita, nia tunataka tuione kwenye katiba. Naamini kabisa kama nia ameionyesha, kwa hiyo dhamira itakwenda kutimia, itakuwa sio jambo kubwa. Na sisi hatupimi nia, tunapima dhamira. Kwa naamini kabla uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu, basi naamini mabadiliko hayo yatafanyika kwa wale wote ambao ni wapenda haki kwenye nchi yetu. Na ninaamini kabisa bunge letu, pamoja na kwamba robo tatu, 90% ya wabunge ni Chama cha Mapinduzi, mimi siangalii kwamba kwa nini mimi nitaweza. Naamini kwamba niko hapa kwa sababu maalum. Mimi ni mwakilishi na wajibu wangu ni pamoja na huu ambao naanza kufanya leo. Ninapona ni taji la Watanzania, nitasimama bila kuangalia wangapi wataniunga mkono. Lakini kama mbunge lazima nisimamie hilo kama mwakilishi wa wananchi ambaye najua niko hapa kwa nini. Kwa hiyo ndio kusudio langu, nimeona niwajulishe na sababu ndo hizo. Wote mnajua aliyojitokeza uchaguzi wa 2019, wote tunajua aliyojitokeza 2020. Kwa naamini bunge litapokea, spika atapokea na tafuata hatua zote, na naamini rais mwenyewe kwa sababu ameonyesha nia kwenye hiyo miswada mitatu ambayo tumeipitisha na ikuweza kubeba yale maoni ambayo yalitolewa na wadau wengi ambayo yalihusu katiba. Kwa naamini litapokelewa na litafanyiwa kazi kwa ajili ya kupata heshima na sifa nzuri ya nchi yetu ya kufanya uchaguzi wa huru na haki. Kwamba mimi ni mbunge anayetokana na CHADEMA. Chama changu kilikuja kutoa maoni na wadau wengine wengi. Na ninasema sikuambiwa mtu ameniambia kwamba ametoa maoni, nilisikiliza mwenyewe. Robo tatu ya maoni yaliyotolewa hayakuchukuliwa kwa sababu yaligusa katiba. Ilikuwa ni tofauti na miswada iliyokuwa imeletwa mezani, iliyoletwa bungeni. Na ndio maana kama mbunge nimetumia haki yangu kwa mujibu wa kanuni zetu za bunge, kanuni ya 94 kifungu kidogo cha pili, kuleta mswada binafsi. Lakini kutoa maoni ni jambo moja na maoni kuchukuliwa ni jambo jingine. Kwa maoni yalitolewa na robo tatu hayakuchukuliwa kwa sababu yaligusa katiba. Ndio maana nimetumia haki yangu ya msingi kwenye kanuni zetu za bunge, kanuni ya 94 kifungu kidogo cha pili, kuleta mswada binafsi.
Nyinyi humu mpo 19. Kuna wale 19 na wewe nafikiri utakuwa 20. Je, unadhani utapenya kwa wabunge hao waliopo wa CCM kwenye
Sana kwanza nilichaguliwa peke yangu na walinichagua kiamini naweza kuwawakilisha vema bila kuangalia bungeni nitakuwa na nani. Na naitumia haki yangu mimi kama mbunge mwakilishi wa wananchi ambaye sikupita bila kupingwa, nichaguliwa na wananchi. Na nimeshafanya tafiti za kutosha kwamba wananchi yale wanayoyataka hatuwezi kubadilisha kwenye ile miswada iliyokuwepo. Zaidi ya yote lazima tufanye mabadiliko kwenye katiba. Na ndio maana nimeitumia haki yangu ya msingi kama mwakilishi.
Siangalii nani ataniunga mkono, lakini kama wabunge wote tunatazama maslahi ya nchi hii, na hata mwenyekiti wakati anapokea maoni ya wadau, mwenyekiti wa kamati ya utawala, katiba na sheria alisema maoni mengi hasa yale yanayozungumzia mamlaka ya rais, rais hajajipa mamlaka. Na mimi nakusudia kusema kama mbunge, rais hajajipa mamlaka, yale mamlaka amepewa na katiba. Sasa ili tuende huko kupunguza hayo mamlaka, lazima tuiguse katiba. Ndio maana leo nimeitumia haki yangu ya msingi kuleta kusudio la swala binafsi.
Mheshimiwa, tunaomba utukumbushe walau.
Cha kwanza, tunapozungumzia changamoto iliyojitokeza kwenye uchaguzi wa 2019 ilikuwa ni swala la usimamizi, na hapo unagusa tume. Kuachia TAMISEMI waendelee kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa bado ni changamoto kubwa. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi mwingine, yanaweza akajirudia yale yale, kwa sababu hatutaki mtu aje afanye maamuzi kwa utashi wake. Tunataka katiba imuongoze, ndio katiba yetu ya nchi imuongoze. Na kumuongoza, tumeona rais wa sasa wa awamu ya sita aliyaona hayo na alisema mwenyewe, na nyinyi waandishi mnajua. Sasa kwa sababu aliyasema, hatutaki ayaseme, tunasema tunataka yasomeke kwenye sheria zetu, na sheria yetu, sheria mama ya nchi ni katiba. Kwa hiyo katika hayo mambo ambayo umezungumza kwamba yalisemwa hayajachukuliwa, cha kwanza ni kuhusu muundo wa tume ya uchaguzi. Muundo wa tume kama unavyoona, yamefanyika maboresho madogo sana ambayo sio mwarobaini wa kwenda kutibu yale ambayo wananchi wanategemea wayapate, kwa sababu tunaamini leo unapozungumzia uchumi wa taifa unazungumzia viongozi bora, na viongozi bora ni wale waliochaguliwa na wananchi. Sasa ukiwaweka watu ambao unasema wamepita bila kupingwa, tunawapimaje wakati hawajachaguliwa? Tunataka watu wachaguliwe. Kwa tuiache haki za watu wafanye maamuzi ambao ndio haki yao wamepewa na katiba, wachague viongozi wao ambao wanaenda kuamua. Leo tunapozungumzia hali ya uchumi mbaya, lazima wale viongozi waliochaguliwa wajue waliowachagua wanataka nini, wanasema nini. Kama hawajachaguliwa watakuja na maamuzi yao binafsi. Lakini jambo la pili, tulizungumzia kuhusu swala la uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba uingizwe na wao na huo kwenye sheria badala ya kuacha usimamiwa na TAMISEMI. Nayo maamuzi yalishafanyika kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki kwamba wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Lakini leo ukiona hapo wamesema mtu yoyote ambaye atakuwa ni mtumishi wa umma. Watumishi wa umma ndio waliohusika kufanya hayo makosa. Na unapozungumzia mtumishi wa umma mnampima kwenye viwango gani? Kwa tunataka hiyo tume ambayo itasimamia uchaguzi, namna ya upatikanaji wake, kwa sababu shida iko kwenye muundo, sio jina. Naona hapo ambadilisha kaneno tu kwamba itakuwa tume huru ya uchaguzi. Si hatuna shida na jina peke yake. Tuna shida na jina ambayo itakizi mauzui, kwamba muundo wake na upatikanaji wa wale ambao watasimamia tume huo umepatikana kwa mfumo ambao hawataogopa kuwajibika kwa aliyewateua. Leo anayemteua mwenyekiti na makamu pamoja na maboresho ni rais. Rais ni mgombea, rais ni kiongozi wa chama. Tunataka kuwe na utaratibu maalum wa upatikanaji wao wanaosimamia, ili na wao wasiogope nani atatufanya nini. Ila kama ikiwa kama ilivyo italeta shida kidogo. Hiyo ndio kusudio kubwa kwamba hayo hayajachukuliwa, na hayajachukuliwa kwa sababu yapo kwenye katiba. Yale mamlaka ya rais amepewa na katiba, kwa lazima tuboreshe kwenye katiba.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.